Tusikilize fungu kuu linatoka kitabu cha Mwanzo sura ya 28 mstari wa 20 hadi wa 22. Neno la Mungu linasema, Yakobo akaweka nadhiri akisema, Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niiendayo, na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu. Na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu. Na katika kila utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10. Bwana atubariki kwa jina la Yesu Kristo, amina.
Kwa heshima sote tusimame tukiimba wimbo namba 116 Kiswahili. Waimbishaji wa nyimbo karibuni. 116, wimbo namba 116.
Ambayo inamaanisha nilimuomba kwa Bwana. Tunaweza kupiga picha mawazo ya Ana akiwa amekaa na Samueli akimfundisha juu ya Mungu kupitia hadithi za zamani. Na Samueli alikuwa muujiza na alimpenda kwa moyo wote. Lakini mara ulifika wakati ambapo ilimbidi ampeleke Samueli hekaluni kumtumikia Bwana kama alivyoahidi. Ingawa Mungu alikuwa amempa watoto wengi, wengine wengi, Samueli alikuwa wa kwanza. Kumtoa kwa Bwana bado lilikuwa, kumtoa kwa Bwana bado akiwa mtoto lazima ilikuwa jambo gumu sana. Hapo sasa, kumtoa kwa Bwana akiwa mtoto lazima lilikuwa jambo gumu sana, kwa sababu alikuwa ni mtoto wa kwanza. Kumtanguliza Mungu mara nyingi ni vigumu. Lakini haya ni maneno ya Ana mwenyewe kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Samueli ya kwanza sura ya 2 fungu la kwanza na la pili. Naye Ana akaomba akasema, moyo wangu wamshangilia Bwana, pembe yangu itatukuka katika Bwana. Kinywa changu kimepanuka juu ya adui zangu, kwa kuwa naufurahia wokovu wako. Hakuna aliye mtakatifu kama Bwana, kwa maana hakuna yeyote ila wewe, wala hakuna mwamba kama Mungu. Samueli alikuwa ni mmoja wa manabii wakubwa katika historia ya watu wa Israeli. Alikuwa mtu wa Mungu aliyemtia mafuta mfalme Sauli na hata mfalme Daudi mwenyewe. Jambo hili lisingetokea ikiwa mama yake angekataa kumtanguliza Mungu. Ikiwa wewe ni mzazi, je, umewahi kujiuliza kumtanguliza Mungu kutaleta matokeo gani? Niombe kila mtu akiwa na bahasha yake, tuendelee na utaratibu kama mwenyekiti aliyosema kwa kuimba wimbo. Nafikiri imesha kuandaa.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Ni wakati wa utambulisho. Mimi ninayeongea nanyi ni Pasco Paulo, mmoja wa wazee wa kanisa. Yupo mwalimu wa kwaya, punga mkono wapungia washiriki mahala ulipo. Fundi mitambo mahala ulipo, simama upungie mkono washiriki wa Bwana. Mtu wa mtandao wapungie mkono watumishi wa Bwana. Kwaya Maka, pungieni mikono watumishi wa Bwana. Aliye mkono wangu wa kushoto anaitwa Kevin Daniel. Sifa zake nafikiri kila mmoja amezifahamu vyema katika malango ya familia yake. Wake ndio umesababisha hata baraza la kesho tuliite haraka iwezekanavyo. Bwana Yesu asifiwe. Anayemfuata ni rafiki yetu mpendwa, rafiki yetu mpendwa sana katika kanisa letu la Mkolani, na si mwingine bali ni mchungaji Godwin Shaweji. Wana Mkolani namfahamu vyema, na hata wageni mliotufikia leo, huyu tunamtangaza rasmi kabisa kwamba ni rafiki wetu mpendwa, ni mtu ambaye anatupenda sana Mkolani. Bwana akubariki Pastor. Anayefuata ni shemasi wetu mkuu wa kanisa la Mkolani, anaitwa Steven Masasela. Steven Masasela, Mungu akubariki kwa kazi unayoifanya. Anafanya kazi kubwa kubwa sana. Anayefuata hapo anaitwa Manoti. Manoti ameleta fungu la pekee, fungu la pekee katika maisha ya mwanadamu, fungu linalotuunganisha na mbingu kwa maana ya ombi maalum, fungu la pekee katika maisha yetu. Mandu, mahala ulipo mzee Mandu, na imani mzee Mandu atakuwa kule nje. Tuko wazee watatu. Anayefuata ni shemasi, shemasi wetu wa leo wa zamu, naye sio mwingine ni Benjamin Migambo. Bwana akubariki sana Benjamin, songa mbele katika kazi ya Mungu, na ni shemasi pia ndani ya kanisa.
Akifuatiwa na mwenzake Emmanuel Mselu. Bwana akubariki Emmanuel. Lakini pia ni shemasi ndani ya kanisa, wanafanya mambo makubwa. Bwana na wabariki. Kwa umoja huu endeleeni kufanya kazi ya Bwana. Kwa pamoja tusimame sote tuwapungie mikono watumishi wa Mungu. Bwana na wabariki. Karibuni katika ibada hii takatifu. Kwa